Yes, on to the next one kwenye E News kubwa kuliko Foby. Yeah, Foby anasema wasanii hawana upendo, na kubwa zaidi ambao amelizungumza ni kuonekana kwamba hakuna support ambao maybe anaipata. So hivi karibuni ameonekana akilalamika kupitia IG yake na nini. So good. Moja ya vitu vikubwa sana ambavyo amevigusia kwenye E News kubwa kuliko, amepiga story, anasema kwamba kuna ile upendo kutoka moyoni baina ya msanii mmoja na msanii mwingine kwa chochote kile ambacho anakifanya. So muziki tu. Na hii kuhusiana na issue za tuzo, anasema kwamba hatuwezi kufanikiwa na haziji nyumbani kwa sababu hakuna Utanzania ule kwamba mimi na support labda Alikiba na support Diamond kutoka moyoni. No, kuna utimu. So utimu ndo unapelekea vitu vingi vinakufa, na anasema kwamba wasanii wengi ambao tunaona kabisa wana muziki fulani hivi, unaweza ukafika sehemu no, huo unaharibiwa kutokana na hizo timu ambazo wako nazo. Zikifa timu kukawa kuna Utanzania, basi kuna vitu vingi vitatokea. Na ametolea mfano issue ya Wizkid, you know man, pamoja na Burna Boy. So hey man, Foby anapiga story na E News kubwa kuliko, right.
Kuna mshikaji nimepiga naye story before tujafanya interview, kasema Foby ngoma zake zinasikilizwa sana na watoto wa kike, na ukimkuta mwana anasikiliza ngoma ya Foby unaanza kujiuliza kuna tatizo gani? Why watoto wa kike?
Unajua wanaume tumeumbiwa kuwaimbia watoto wa kike na wanawake wameumbiwa kuwaimbia watoto wa kiume. So it's right kwamba mimi ngoma zangu zikipendwa na watoto wa kike kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, na mtoto wa kike akiimba nyimbo inabidi watoto wa kiume tuzipende. Kwa hiyo iko hivyo, sijajua sababu maalum, lakini nafikiri mziki mzuri, alafu watoto wa kike wanapenda sauti na vitu kama hivyo, wanapenda watu cool kama mimi, sio mtu wa matukio, Mnyamwezi fulani hivi, si unaniona?
Ngoja nikuulize hapo, umesema watoto wa kike kuwaimbia watoto wa kiume. Akibongo bongo, I don't know mziki una shida gani? Maybe unaweza ukatoa mtazamo wako. Why ni vigumu kumkuta mwanaume anasikiliza ngoma ya mtoto wa kike kwenye simu au yuko sehemu fulani, maybe akisikia inapigwa redioni ama club. Why ni ngumu kumkuta yani ngoma ya kike ya mtoto wa kike ipo hata kwenye simu?
Yeah. Mara nyingi unajua kuna yale mambo ya kijinsia au unaweza kusema ubaguzi wa kijinsia. Yani si unanielewa kwenye hicho kitu. Yeah. Yani tunapenda kuwadharau wasichana au wanawake kwamba yani mwanaume anaona mimi nimsikilize huyu, kumbe ile ngoma mtu inamtouch kabisa, lakini kuweka kwenye simu hataki kuiweka. Ila the idea good, vitu vingine ni vizuri, lakini tu tuna hiyo dharau, kwa sababu nishai kuona mtu anakaa anaona mimi siwezi kusikiza nyimbo za demu fulani au si nini, umenielewa? Lakini demu anaimba vizuri na ana maidia makali. So mimi nafikiri inabidi tu tubadilike, ngoma zao tunazisikilizia ile, yani hata wanaume nao sometimes tuko hivyo. Yani ngoma ya Foby unaweza ukawa unayo na unaipenda sana, lakini unakwenda kuisikilizia ni sauti ndogo cha akitoa tu kama hii EP, utaenda kukaa sehemu utasikiliza mwamba na I say lakini akitokea mtu unazima pa, umenielewa? Lakini watu wanaelewa. So hata wanawake nao hawasikilizwi sana kwa wazi na wanaume, lakini wajue kuwa wanasikilizwa. Yeah.
Okay, kuna issue ambazo zimekuwa zina trend hivi karibuni kuhusiana na kusapoti mziki wetu wa Bongo. Tumeona Wizkid amempandisha amempandisha pia Burna Boy ya kwenye show, lakini kibongobongo tumeona wasanii wakiwa nje wanakuwa wanashindwa kusapotiana. Timu ambazo zipo mitandaoni tunaona zinawaponda. Nimeona pia Harmonize amelizungumza kwamba mziki wa kibongo haupigwi nje kama vile tunavyozani, though kibongo tunapiga sana ngoma za wasanii wa nje. Kipi ni mtazamo wako kuhusiana na sapoti ya mziki especially wasanii wakiwa nje? Nini unakiona kingefanyika?
Mimi nafikiri kwanza kwa Tanzania sisi wenyewe inabidi tuoneshe kitu, kwa sababu wa Nigeria wa wapi kuna vitu wanavionesha, na ndio maana unakuta yani wanaenda kufanya majambo wanaitana, kwa sababu unajua Wizkid na Burna Boy kama unavyojua soon, juzi juzi tu hapa wamecompete kwenye tuzo, lakini Burna Boy akashinda. Kuna tuzo nyingine akashinda Wizkid, lakini nafikiri kwa hapa Tanzania ikitokea hivyo fulani kashinda fulani hajashinda, afu kwenye category moja kuna maneno yatatokea, tunawavuruga mashabiki. So mimi nafikiri kwenye zile tuzo tunazikosa au hatufanyi vitu vikubwa kwa sababu tumewagawa sana mashabiki. Yani tumewagawa kiasi kwamba ni kama barabara unavyoona nyumba za huku zinajulikana na wanaokaa humu wanajulikana na wanaokaa kule wanajulikana. Hiyo ni mbaya sana.
Na hatuwezi kufika kokote kwa sababu hata tunavyopiga kura kwenye hizi tuzo hatufikii malengo kwa sababu tumewagawa mashabiki. Zamani tulikuwa tunachukua sana tuzo, unajua. Tulikuwa tunachukua sana, hey, Mtanzania tu akiwepo pap tunanyakua. Lakini siku hizi ni ngumu kuchukua na tunakaa kwenye category kwa sababu tumewagawa sana watu. Hatupushi ile kwamba wa huyu basi wanamsupport yeye na wa huyu. Kwa hiyo tumegawa watu. So ninavyofikiria mimi, hata sisi inakuwa ngumu kufika mbali ni kwa sababu sisi wenyewe kwanza hatuna upendo. Hatupendani, yani tuna upendo wa kinafiki. Hatupendani ile real kwamba mimi ngoja huyu ana kitu fulani basi ngoja nimsupport, support yake nayo mimi ndo naweza nikamuinua huyu. Hiyo hatuna sisi. Yani watu wanapelekana wenyewe kwa wenyewe.
Okay, hizo timu zinaathiri mziki wa Foby kwa binafsi cause wanaozungumziwa ni wasanii wachache. Wewe kwa mziki wako unaathirika?
Of course somehow unaathirika, lakini kwa watu kama sisi tunatoaga miziki mizuri always, na japokuwa haifiki kwenye mainstream moja kwa moja ika blow up, lakini ukichukua ngoma zetu moja moja na zao watu wanaohit, ukaweka huku ngoma fulani huku ngoma fulani, ukicompare, ukifanya comparison mwenyewe unagundua kabisa kwamba dai hii ngoma hamna kitu, ila ina matusi tu. Lakini kwa nini ina hit? Ni kwa sababu tayari mtu alipata bahati ya kutoboa vizuri, basi akafanya vizuri, umenielewa? Lakini tukifanya comparison ngoma zetu zinafanya poa sana, na si tunaongoza kusikilizwa sana mtaani, sikudanganyi. Lakini aukuti hiyo, yani tuna blow up. Kwa hiyo inaathiri somehow, lakini tayari tushatengenezea watu wetu ambao yani ukitoa tu ngoma tayari watu wana download, watu wanasikiliza, isipokuwa tu kufika sasa kwenye yale mawingu kama wao, ndo hapo kwenye kugawa mashabiki kwamba hawa wa hawa na hawa wa hawa, ndo kinachoathiri.
Unashauri nini kingefanyika? Maybe tumalizie kwa hapo.
Inabidi tuwe na upendo kwanza. Unajua kila kitu ni upendo, yani kila mtu awe proud na mtu mwenzake kwenye nchi yake, tunaweza tukafika mbali sana. Yes.
Kuna ambao unasema hizi bifu au hizi timu ni biashara, unalizungumziaje?
Hakuna biashara yoyote, kwa sababu kama kungekuwa na biashara tungekuwa tunaona wanaandaa hata matamasha taifa pale bana fulani na fulani, watu wanaenda kufanya, wanapata mkwanja mwingi, lakini hatujawahi kusikia kuna tamasha lolote, hatujawahi kusikia kuna kitu chochote ambacho kitafanya wale watu waweze kujulikana kwenye hizo battle zao. Lakini hiyo bro, hiyo bifu ni za kweli kabisa, watu wanachukiana. Yeah.
I say good luck na kazi zako. Asante pia kutokea E-News.
Nashukuru sana ise, barikiwe sana.